Ila aya hii ya 53 na 54 ni aya zilizoshuka kipindi cha Madina. Tukaelezana hilo. Na sababu ya kushuka aya hii, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatuambia, inna ahla Makka qalu, hakika watu wa Maka walisema wakimsemea Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wale wapinzani wanasema, yazumu Muhammadun anna man abada al-awthana wa qatala an-nafsa allati harrama Allah illa bil wa qatala an-nafsa allati harrama Allah. Wanasema anadai Muhammad kwamba mtu aliyeabudu masanamu na akaua mtu ambaye Allah ameharamisha kuuawa, lam yaghfir lahu au lam yughfar lahu, kwamba huyu mtu hatosamehewa. Wao wanasema Muhammad anadai hivyo. Fakaifa nuhajir wa nuslim, vipi sasa sisi tunaweza kuhama naye tukaenda huko tusilimu? Waqad abadna ma'a Allahi ilahan akhar, na tumekwisha abudu miungu mingine, tumeabudu tumechanganya pamoja na huyo Allah, tafanyaje? Waqatalna an-nafsa allati harrama Allah, na tumeshaua tayari nafsi ambazo Allah amekataza. Kwa hiyo wako waliodai madai haya, Allah akashusha aya hii, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema Mtume uambie, enyi waja wangu ambao wamefanya israfu kwenye madhambi mengi sana juu ya nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa rehma za Allah. Hiyo ni moja katika riwaya zilizokuja kuhusu kushuka kwa aya hii. Riwaya nyingine, qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Ibn Umar anasema nazalat hadhihi al-aya, ilishuka aya hii fi Iyash bin Abi Rabi'a, kwa huyu mtu anaitwa Iyash bin Abi Rabi'a, wal Walid ibn al-Walid wa nafarin min al-muslimin, kwa watu hawa Walid bin al-Walid na kundi la Waislamu. Kanu aslamu, walikuwa watu hawa wamekwisha silimu. Thumma futinu, kisha wakafitinishwa, waudhibu, wakaadhibiwa. Wamesilimu kipindi cha kuhama kile, hawa watu wakapewa mitihani mikubwa, wakaadhibiwa. Faftatanu, wakaingia kwenye zile fitna maskini kwa kuadhibiwa, maanake wakartadi, wakaacha dini. Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema fakunna naqul, tulikuwa tukisema sisi baada ya watu hawa kuwa wamertadi, tukawa tunasema la yaqbalu Allahu min haulai sarfan wala adlan abada. Tukawa tunasema Allah hawezi kukubali tena fidia yoyote kwa watu hawa kabisa kabisa kabisa. Yaani masahaba baadhi yao waliokuwa wamekwisha hama wakawa wanasema hawa watu wamertadi baada ya kuadhibiwa tu. Hapana, qaumun aslamu thumma taraku dinahum bi'adhabin udhibu bih, watu wamekwisha silimu, wamemjua Allah vizuri, kisha wameiacha dini yao kwa sababu tu ya adhabu walioadhibiwa. Mungu hawapokei tena hao. Watu waliokuwa wamesilimu kule wakawa wanasema maneno hayo kuhusu wenzao hawa walioadhibiwa.
Fanazalat hadhihi alayat, zikashuka aya hizi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema Allah anasema mtume waambie watu hawa, Allah anakuambieni e waja wangu ambao mmefanya dhambi zilizopita mpaka, la taqnatu min rahmatillah. Kwenye riwaya hii inatuambia wakana Umar ibn al-Khattab katiban. Umar ibn al-Khattab alikuwa ni mwandishi. Iliposhuka hii aya, fakatabaha ila Iyash ibn Abi Rabi'a wal Walid ibn al-Walid wa ulaika an-nafar, akawatumia watu hawa kina Iyash na Walid na kundi lile ambalo limertadi. Fa aslamu wa hajaru, waliposoma aya hii wakasilimu tena na wakahama tena. Iko na riwaya nyingine, Imam Bukhari naye anatusimulia kutoka kwa Ibn Abbas vile vile, anasema inna nasan min ahli shirki, kuna watu katika watu waliokuwa ni washirikina, kanu qad qatalu fa aktharu, walikuwa wameshaua watu sana huko nyuma katika maisha yao. Wazanau fa aktharu, wamezini pia sana sana tu. Thumma atau Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha wakawa wamemjia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqalu, wakasema inna alladhi taqul, haya maneno unayoyasema Muhammad, haya unaowaitia watu, watad'u ilaihi la hasan, maneno unayoongea na unayowaitia watu ni maneno mazuri sana, tukiyasikiliza tunayaona ni mazuri, lakini lau tukhbiruna anna lima amilnahu kafara, unaonaje kama ungetueleza kwa haya matendo tuliyofanya mengi namna hii kuna kafara yoyote tunaweza tukapona sisi? Maneno yako mazuri, unatuitia kwenye maneno mazuri, lakini si tumeua, tumezini sana, hebu tuambie kuna kafara? Naambiwa kwa maneno haya pia ni sababu ya kushukia aya hii. Kwa hiyo hii aya ilishuka kwa matukio ya watu mbalimbali yaliyokuja katika kipindi kinachofanana. Riwaya zilizosimulia ni nyingi, lakini tukio ni moja, wote walikuwa wana mambo yanayofanana. Allah akashusha aya hizi. Sasa tukiangalia hii aya na tukiangalia mazingira ya aya iliyokuwa imesimama mwanzo, aya za mwanzo zilikuwa zinawazungumza wale wapinzani moja kwa moja. Inaunguruma sana leo, inaunguruma sana au ni mimi tu nasikia huu kawaida? Katika aya tulizosimamia zilikuwa zikiwazungumza watu waliodhulumu, waliofanya mambo mabaya. Allah akiwazungumza, lau kama ungeona wale waliodhulumu nafsi zao jinsi mambo yatakavyokuwa mabaya, kama wangepewa vilivyomo kwenye ardhi vyote wangetoa fidia ili wapone. Ndio aya tulizosimamia hizo. Na jinsi Allah anavyozungumza, watayaona mambo mabaya yaliyowatokea huko na yamewazunguka kutokana na mzaha waliokuwa wakiufanya juu ya dini ya Allah. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo Allah amewazungumza. Sauti imekuwa kubwa. Iko sawa au iko sawa? Nisogeze kidogo pembeni tu. Haya. Aya tulizosimamia zilikuwa zina sura hiyo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumza watu wabaya huwa haishii hapo tu, watu wazuri nao wanaya kwao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza na wazuri au hata wale wabaya, Kama wamefanya ubaya ndio basi, hakuna njia. Sawa sawa, eh? Allah akashusha aya hii na inazungumzwa kwenye kipengele baada ya aya ya watu waliokuwa wamefanya mabaya mengi sana. Allah anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Qul, sema ewe Mtume, uambie hawa watu waliopoteza mwelekeo. Allah anakuiteni ya ibadi, enyi waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, ambao wamefanya israfu, manake wamefanya sana madhambi juu ya nafsi zao. Allah anakuiteni akisema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutoka kwenye rehma za Allah. Rehma za Allah ni nyingi, hata mtu afanye dhambi kiasi gani, akirudi Allah anampokea. Msikate tamaa rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote akiombwa msamaha. Ujumbe huu umesomwa kwa watu kipindi hicho, lakini ni ujumbe endelevu mpaka kwetu. Na Allah kutuletea kama hivi mwezi wa Ramadhani una malengo mazuri tu, kwamba kipindi cha mwaka mzima ulichokuwa mtu uko ovyo ovyo, Allah anataka ubadilike. Aya inashuka, kutiba alaikumus siyam, kumefaradhishwa kwenu kufunga. Unaweza ukaona ngumu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala analainisha mbele kidogo tu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, sio nyinyi tu kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Unaonaje, inapangusa kidogo ule uzito? Kumbe sio sisi peke yetu. Halafu la'allakum tattaqun, huenda mkajikinga na matatizo na adhabu ya Allah kwa hii funga, mkawa wacha Mungu, mkawa watu wazuri. Kumbe lengo Mungu anataka tufikie pazuri, tuwe wacha Mungu. Ukipata hisia za namna hiyo, saumu si utaona upambane nayo tu, ndivyo sivyo? Bado anapunguza makala, anasema ayyama maadudat, wala sio kufunga muda mrefu, masiku machache tu. Ukisikia na hiyo nayo, kama masiku machache tu, kwa nini tusipambane nayo tukabadilika? Hizi ndio rehma za Allah ziko namna hii. Yaani Allah anavyotujua mapungufu yetu, kwa sababu ametuumba mwenyewe, anatujua tulivyo. Hata anapozungumza na sisi lazima usogeze akili, hivi Mungu mkubwa hivi, mwenye uwezo mkubwa, angetaka kunifanya kama simba tu au ng'ombe tu, si angefanya? Lakini amenipenda kiasi gani mimi, mtu ameniumba hivi, anayajua mapungufu yangu, anaongea na mimi hivi kwa rehma zote. Hatuhisi hilo? Hebu basi tulisogeze kichwani. Allah kusema kweli anatupenda, anayajua mapungufu yetu, anatutaka tubadilike wakati wowote atupokee. Kwa hiyo Ramadhani ina lengo kubwa sana la kutupeleka kwenye mabadiliko. Tuichukulie hivyo. Tuichukulie hivyo. Yale mazuri tunayoyafikiria tukishayaanza tusiyaache. Ramadhani inatupeleka kwenye mabadiliko, ndugu zangu. Wavutaji wa sigara wanaonaje inavyokuwa ngumu sigara? Lakini mtu anaacha mchana kutwa mpaka jioni anaweza. Kwa nini? Allah Bwana ameniamrisha. Ijapokuwa ikifika jioni anaumia na kitu cha kwanza ni hicho hicho, lakini hebu fikiri, ameweza. Umeweza mchana kutwa, maanake ni kwamba pia ukiwa na azma kawi unaweza. Na lengo la saumu ni kumfanya mtu awe na azma ya namna hiyo kwenye kumtumikia Allah. Mtu anakaa na kimada mwaka mzima, ikifika Ramadhani anaanza kujishauri, hata Ramadhani hapana bwana, rudi nyumbani bwana. Umeweza kumrudisha nyumbani kwa ajili ya nini? Allah ameniamrisha mimi nifunge alafu bado nifanye hivi. Kumbe inawezekana. Sasa kama inawezekana, manake mabadiliko haya ndio Allah anayoyataka. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, tubuni mrudi kwa Allah nyote enyi waumini. Ndicho anachokitaka Allah.
Kwa hiyo kwenye hii aya anatuambia, anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe dhambi zote akiombwa msamaha. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Tuwe na msimamo, tujitume kweli, tumtumikie Allah. Mtu katika mwaka mzima alikuwa akiswali kwa kubabaisha babaisha, lakini ikifika Ramadhani dalili za imani zinapanda. Kwa nini nisiswali moja kwa moja? Anaswali. Sasa kilichobakia hapo ni yale mabadiliko tu yakubali. Umeyakubali mabadiliko, kumbe inawezekana. Baada ya kuingia kuswali, sasa kwa nini mtu aache? Usiache tena, moja kwa moja, inawezekana. Na ndugu zangu, watu imani huwa wanazo, hata ukiwaona ni vipi, huwa imani ina tabia ya kupanda na kushuka tu. Ukimuona mtu anaweza kuswali hata Ijumaa, manake imani anayo, ipo, lakini imeshuka tu. Kuna vitu vimeingia ingia mpaka imeshuka. Ijumaa anastuka, basi hata Ijumaa anakwenda anaswali. Mwingine ametingwa, basi hata Idi anakwenda kuswali Idi. Ipo ile ile ilomsukuma ile bado ipo, imeshuka tu. Sasa kama Ramadhani imekupandisha mpaka geji iko juu vizuri, kitu gani tena kikusukume mtu uache baada ya hapo? Allah atujalie tuwe ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Atupe taufiki tusiache tena yale tulioazimia kuyafanya tuyafanye. Angalia aya inayokuja mbele. Allah anasema wa anibu ila rabbikum, rudini, rejeeni kwa Bwana wenu. Mmeshamuomba msamaha, rudini kwake moja kwa moja. Wa aslimu lahu, jisalimisheni kwake. Kwa nini mbakie hivyo hivyo? Min qabli an ya'tiyakumul adhab, kabla haijawajieni adhabu, rudini kwa Allah mjisalimishe. Kwani adhabu ikikujieni kama mmekaa mpaka imekuja, thumma la tunsarun, hamtopata wa kuwanusuru, hamtonusuriwa tena. Lakini kama mmerudi mapema, si mmeshapata nusra? Ndio Allah anachotuambia hicho. Wa anibu ila rabbikum, rejeeni kwa Bwana wenu, tubuni kwake. Wa aslimu lahu, silimuni, jisalimisheni kwake. Min qabli an ya'tiyakumul adhabu, kabla haijakujieni adhabu, mkizubaa mpaka ikikujieni. Thumma la tunsarun, kisha hamtonusuriwa tena. Hapo atakuwa hakuna wa kuwanusuruni, kwa sababu Allah ndiye aliyekuadhibuni. Wattabi'u ahsan, na mfuate mazuri, ma unzila ilaikum min rabbikum, haya yaliyoshushwa kwenu kutoka kwa Bwana wenu. Uzindushi mwingine huu, haya yaliyoshushwa kwenu ni mazuri sana, yafuateni. Qur'ani mwongozo. Na ndio maana tunaambiana kwamba mwezi wa Qur'ani huu, sawa sawa, eh? Na tunapata hamasa ya kuisoma Qur'ani. Basi katika hamasa hiyo tunakumbushana, mtu ukipata na mara muda japo dakika 5, kile ulichokisoma ukakipitia kwenye tafsiri pia ukawa umekijua, utakuwa umefanya vizuri sana, kwa sababu umekifahamu ulichokuwa unakisema, na itakuhamasisha iwe mara kwa mara unafanya hivyo, kwa sababu hii Qur'ani imeletwa ni mwongozo. Kama ni mwongozo na umeufahamu mwongozo, unaonaje? Kuliko ukasema nasoma nipate thawabu. Kweli Mungu hatoacha kukupa thawabu, atakupa za kusoma, lakini hujui kama kuna kitu fulani umekikosa. Maanake ukikipata na kile ndio umepata hasa lengo la kushushwa Qur'ani kwako limetimia. Wattabi'u, na mfuate, ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum, haya mazuri ambayo yameshushwa kwenu kutoka kwa Bwana wenu, yafuateni mazuri haya. Min qabli an ya'tiyakumul adhab, kabla haijakujieni adhabu, baghtatan, kwa ghafla, isije ikakujieni adhabu ghafla, mmezubaa tu, hamna habari ya kitabu cha Allah. Mtayajuaje kuwa ni mazuri kama hamkuyajulia hata Hata kwenye tafsiri kidogo upiti. Kuna faida kubwa sana kama hivi kuingia kwenye darasa ukasikiliza, si inaongeza imani kidogo hii? Umesikia maneno ya Allah. Basi na ukichukua tafsiri mwenyewe ukakaa pembeni ukasoma peke yako, inaongeza imani. Yaani unahisi Allah alikuwa ananieleza mimi maneno haya. Haya maneno ni ya kwangu, kuliko ukawa huna habari nayo kabisa, unasoma tu hupati hiyo ladha, inapotea. Qur'ani ina ladha za namna nyingi tu. Angalia tunaposwalishwa hapa, kijana akisoma vizuri inakuja ladha fulani, hata maana huijui. Basi na ikitokea ile maana unaijua, ile ladha ile inaongezeka, hata uchoki ukiwa umesimama. Na mwenye kusoma saa nyingine unamsikia analia. Kwa nini analia? Kuna kitu pale alichokisoma kimemliza. Kwa hiyo ni ujumbe huu, ni ujumbe wetu. Tusiache kufungua msahafu wa tafsiri, na tafsiri zipo siku hizi alhamdulillah, na simu zetu pia hizi tunazotembea nazo viganjani zina application zinazoweza kusaidia mtu anataka tafsiri anaipata hii hapa, anataka maswali kuuliza ambacho hajaelewa, alhidayah.com ukifungua utakuta vitu vyote vipo. Itisha tu, itisha, uliza maswali, utajifunza kitu. Tufanye hivyo ndugu zangu, iwe Ramadhani ni chachu ya kutupeleka kutambua vizuri kitabu cha Allah na kukifuata kwa uzuri. Min qabli an ya'tiyakumul adhab, kabla haijakujieni adhabu, baghtatan, kwa ghafla, wa antum la tash'urun, nanyi mkiwa wala hamtambui zimetokea wapi, wala hamhisi nini, kitu gani kimekuja ghafla hii. Na adhabu Mungu huleta kwa namna anayotaka kwa watu anaowataka. Mungu asituadhibu. Tunamuomba Allah asituadhibu kwa mapungufu yetu. Mtu adhabu itakapomjia, antakula nafsun, ikaja ikasema nafsi siku hiyo adhabu ikimfikia, ya hasrata, majuto yangu yalioje, ala ma farrattu, ala ma farrattu fi jambillah, kwa yale ambayo nimepuuzia au nimepunja kwa upande wa Allah. Yaani Allah amekuamrisha vitu lakini we umepunja, hukuvifanyia sawa sawa, au umevipuuza, hukuvitekeleza sawa sawa. Sasa siku hiyo adhabu mtu ikimjia na anaonyeshwa kuna kitu kimekuja ni sababu hii, anabaki ya hasrata, majuto matupu yalionijia. Kwa nini? Ala ma farrattu fi jambillah, majuto haya ni kutokana na yale ambayo nimepunja kwa upande wa Allah, sikufanya nilivyoagizwa. Sawa sawa, eh? Isitujie hiyo, tufanye vile tulivyoagizwa kabla haijatujia hali hiyo. Mtu atakuja kusema wa in kuntu lamina sakhirin, na kwa hakika kuntu, nilikuwa lamina sakhirina, katika watu wanaofanya maskhara tu, mzaha mzaha. Nilikuwa nikiambiwa lakini naona kama mambo ya kawaida tu, maneno tu. Siku hiyo mtu atasema kweli, la wa in kuntu lamina sakhirin, na kwa hakika nilikuwa nikifanya mzaha, leo si mzaha tena. Sasa kwa nini mpaka itujie hiyo? Isitujie. Allah asituletee hayo. Dawa ya kutokuletewa hayo lakini ni kwamba kitabu tumepewa, ujumbe upo na unaeleweka. Tufanye juhudi tu kidogo ili tuweze kufaidika nao. Antakula nafsun, isije ikasema nafsi, ya hasrata, majuto yangu leo, ala ma farrattu fi jambillahi, kwa yale ambayo nimeyapuuzia, sikuyafanya vizuri kwa upande wa Allah kwenye maagizo yake. Wa in kuntu, in imekhafifishwa, imesemwa in, maana wa innahu kuntu, na kwa hakika nilikuwa. Lugha kwa maana yake ni hivyo. In iliyoko hapa, in ikiwa ina maana ya ile inna. Kwa hakika kuntu, nimekuwa, nilikuwa la minasakhirina, katika wale wenye kufanya mzaha mzaha, maskhara. Mtu analalamika kipindi hicho. Hayo malalamiko Allah ameyarekodi kabisa anavyotupenda. Malalamiko atakayolalamika mtu ikimjia adhabu, Allah ameturekodia. Hii Qur'ani bwana ina vitu vingi sana.
Ukitoa macho yako vizuri na akili vizuri, mpaka mjadala wa siku ya Kiyama watu wanajadiliana upo. Unafika mjadala watu wamechanganyikiwa, wanamwambia Ibilisi, wewe ndio ulitupoteza wewe. Haya, umerekodiwa pia huo. Watu watamwambia Ibilisi, wanamlaumu, angalia sasa umetufikisha pabaya, wewe ndio ulitupoteza. Ibilisi anasema hebu nyamazeni, ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhia, mimi siwapigii kelele na nyinyi msinipigie kelele. Tena mimi nakanusha kabisa hayo mnaonibandika nayo kuwa mlinitumikia mimi. Hamkunitumikia mimi, mlitumikia nafsi zenu. Inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, Allah alishakuahidini tayari ahadi ya kweli. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi nilikwambieni maneno tu nikakuacheni nayo, wala na kitu mimi kwani. Mpaka mjadala huu umerekodiwa. Mimi sina chochote, mlinifuatia nini? Nyinyi mlikuwa mnaniona mimi namiliki kitu, lakini Allah si amekwambieni maneno ya kweli. Fala talumuni walumu anfusakum. Ibilisi siku hiyo atawaambia watu, msinilaumu mimi, jilaumuni wenyewe nafsi zenu. Haya, mpaka mjadala wa siku ile Allah ametuwekea wazi. Ni mapenzi yaliyoje. Ndugu zangu, turudi kwa Allah. Kila mmoja aweke azma ya kurudi kwa Allah kikamilifu. Na Allah ukiweka azma tu ya kurudi, yeye tayari anakupokea, hata mizigo iwe namna gani. Subhanallah. Au taqula, au isije ikasema nafsi siku hiyo, lau anna Allaha hadani, lau kama Allah angeniongoza. Lugha ambayo inasemwa kila siku hii tunaizungumza kwenye qadar, sawa? Mtu atasema lau anna Allaha hadani, lau kama Allah angeniongoza, la kuntu minal muttaqin, ningekuwa katika wacha Mungu na mimi ningekingwa na adhabu hii. Mtu atasema hivyo siku ya Kiyama, au adhabu inapomfikia. Au taqula, au sije akasema mtu, nafsi ikasema, lau anna Allaha hadani, lau kwamba Allah angekuwa ameniongoza, la kuntu minal muttaqin, na mimi ningekuwa katika wacha Mungu bwana, lakini hakuniongoza. Uongo. Au taqula, au isije ikasema nafsi, hina tara aladhaba, pindi itakapoiona adhabu hii hapa, ikasemaje? Lau anna li karra, lau ningepata tena fursa, lau anna li karratan, ningepata mwanya tena na fursa ya kurudi duniani, fa akuna minal muhsinin, nikawa katika watu wema na mimi ningepata fursa nikarudi, ningekuwa katika watu wema. Ya Rabbi, ungenipatia fursa. Sasa hiyo ni malalamiko tu, lakini Allah anayakata malalamiko haya yote, anasema bala, wala sio hivyo kamwe. Hayo unayosema wala sio hata moja. Kwa nini sio? Qad jaatka ayati, zilikwisha kujia aya zangu, fakadhabta biha, ukazikadhibisha, ukaona hamna kitu, ukasema uongo. Kwa hiyo kuna watu huwa wanakadhibisha kwa kusema kabisa kwamba uongo mtupu, hamna lolote. Kuna wengine hawakadhibishi hivyo, wanapuuza. Kupuuza nako ni sio kukadhibisha, kwamba Mungu anakuambia hivi, unasema bwana, maisha nayo yanatupelekesha bwana. Anayekwambia ni huyu ni Allah ambaye maisha anasimamia pia. Huu ni ukadhibishaji mwingine, upuuzaji huu, kuupa mgongo. Na kuipa mgongo kunasababisha maisha yenyewe unayokimbilia yawe mabaya. Allah anatuambia waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule anayepuuza akaupa mgongo utajo wangu, mazungumzo yangu, mawaidha yangu, hizi aya zangu akazipuuza akazipa mgongo, fa inna lahu ma'ishatan danka, yatakuwa ni ya kwake maisha ya dhiki tu, ovyo ovyo tu. Kwa hiyo hata yale maisha unayoyakimbilia, Allah anakuambia nikimbilie mimi, nisikilize mimi, mimi ndiye ninayetawala huko. Kwa hiyo kuna kukadhibisha kwingine ni kwa kupuuza, i'rad.
Umevipa mgongo vitu huvijali. Allah atawaambia watu wenye kulalamika, bala, hakuna hata moja katika hayo unayosema unayodai, kinyume kabisa. Kwa nini useme hivyo? Qad jaatka ayati, kwa hakika zilikujia aya zangu. Fakadhabta biha, ukazikadhibisha, ukazisema uongo tu kwamba hizi hamna kitu bwana, ahadi ahadi tu hizo. Wastakbarta, na ukafanya kibri, ukajiona unaweza, na Mungu akakuacha tu ujione unaweza. Wa kunta minal kafirin, ukawa katika wenye kukufuru. Kufru, kuna kufru ya kuzipinga, kuna na kufru ya kupuuza pia. Hata neema za Allah, akikupa neema alafu ukazikanusha, huna mpango nazo, ni kufru. Kufru ya neema hiyo. Kwa hiyo kama aya za Allah zimekuja za kukuamrisha jambo ukapuuzia, si kufru hii? Mna neema huna mpango nazo, kufru. Ila kuna ukafiri unaoitwa kufru kwamba umempinga Allah, hutaki kumwabudu na umemshirikisha. Hii habari nyingine. Manake hii sasa mtu akifika kule ni milele motoni. Sawa sawa, eh? Hizi kufuru nyingine hizi kuna namna ya msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu akiwa alikufa hakuwahi kuomba msamaha, anaweza akasamehewa. Lakini kufuru hii iliyoambatana na shirki hii mtu kama amekufa hajatubu, huu hakuna mlango. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake huu mlango anaufungua. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Tuko pamoja? Naam. Bala qad jaatka ayati, kwa nini useme maneno hayo? Hayo maneno wala sio. Qad jaatka ayati, zimekujia, kwa hakika zimekujia aya zangu. Fakadhabta biha, ukazikadhibisha, ukazitia uongoni, ukasema ni uongo. Wastakbarta, na ukafanya kibri, hujali haki unaipinga. Wa kunta minal kafirin, ukachagua kuwa katika makafiri, manake ukawa katika makafiri. Subhanallah. Wa yawma alqiyama, na siku hiyo ya kiyama, tara alladhina kadhabu ala Allah, utawaona wale waliomzushia Allah uongo. Sura utakayowaona, wujuhuhum muswadda, nyuso zao zimeingia weusi, weusi wa kawaida, sio wa kawaida, weusi kabisa. Yani nyuso zimekuwa nyeusi nyeusi kweli. Wujuhuhum muswadda, nyuso zao zimeingia weusi, zimetiwa weusi, zimekuwa nyeusi kabisa. Sura maalumu hiyo Mungu anaitoa nayo mbele ya watu ni adhabu, si adhabu? Jamii ikiangalia inaona da, watu wa aina gani hao? Ni watu wa motoni. Anasema alaisa fi jahannam, hivi haikuwa kuingizwa katika jahannam mathwan lilmutakabbirin, mafikizio na makazi ya watu wenye kufanya kibri. Yani watu hao ni watu wa kibri, watu waliomkataa Allah. Mungu amewabandika nembo hiyo, wujuhuhum muswadda, alafu anabaini hawa hawana sehemu nyingine, fi jahannama mathwan lilkafirin lilmutakabbirin, katika jahannam ndiyo mafikizio na makazi ya kudumu ya watu mutakabbirin, waliozifanyia kibri aya za Allah. Haki wanaipinga huku wameijua. Wayunajji Llahu alladhina ittaqaw, wayunajji Llahu, na atawaokoa Allah, alladhina ittaqaw, wale waliomcha yeye Allah, bimaana waliojikinga na adhabu ya Allah kwa kufuata amri. Sawa sawa, ndio maana ya ucha Mungu. Takwa manake ni kuchukua kinga ya adhabu kwa kufuata amri na kuacha makatazo.
Wayunajji Llahu, na atawaokoa Allah, alladhina ttaqaw, wale wacha Mungu, bimafazatihim, kwa kule kufaulu kwao. Kufaulu vipi? Wamefaulu, wametii kile walichoambiwa wakasikiliza. Usifanye hivi, sifanye ya Rabbi, sam'an wa ta'a. Fanya hivi, sam'an wa ta'a, nafanya ya Rabbi. Wamefanya mpaka wamefaulu. Kwa kufaulu kwao, yunajihimullah, Allah atawaokoa. Wayunajji llahu, atawaokoa Allah, alladhina ttaqaw, wale wacha Mungu, bimafazatihim, kwa kufaulu kwao kwenye utiifu. La yamassuhumus suu, hautowagusa wao ubaya hata kidogo, wamepona. Wala hum yahzanun, wala wao hawatohuzunika. Tutii jamani, utiifu ndio utakaotufanya tufaulu. Alafu maisha haya wala si marefu sana, mafupi tu. Piga piga mahesabu tu, kuna wenzako wangapi unaowajua ulicheza nao wameondoka, we upo bado. Ni ujanja kuwepo, ni mpango wa Mungu tu, anakupendelea kheri bado, ili uwe katika wale waliopewa umri wakafanya vizuri. Sawa sawa, eh? Mungu atujalie tufanye vizuri. Kwa hiyo ni kufanya juhudi kidogo tu. Allah ametufanya tuko hai, tufanye vizuri. La yamassuhumus suu, hautowagusa wao ubaya, hakuna adhabu kwao. Wala hum yahzanuna, wala hawatohuzunika hata kidogo. Na watu siku wakiingizwa peponi, Allah atataka kuwaonyesha watu kwamba haya maisha yalikuwa ni madogo sana haya. Atamchukua mtu ambaye alipata tabu sana hapa duniani, lakini ameshaingia peponi. Kwa sekunde chache tu baada ya kuingia peponi, ameshaamini mimi niko peponi. Atamuuliza yule ambaye hata wenzake pengine walimjua huyu maisha yalikuwa magumu sana duniani, anamuuliza vipi raha ya peponi? Oh, alhamdulillah. Uliwahi kupata tabu duniani? Hata kidogo. Atasema hata kidogo. Mpaka waliomjua kwamba huyu aliishi maisha magumu lakini alivumilia, watamwangalia watasema, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa neema. Hata huyu anasema duniani hakuwahi kupata tabu. Kwa hiyo jamani, haya ni mambo ya kupita mafupi sana haya. Mtu ataona hakupata tabu hata kidogo hapo, lakini baada ya kuingizwa kwenye neema na atachukuliwa mtu aliyepata neema mpaka watu wakamjua ameneemeka. Baada ya kuingizwa motoni kidogo, panakatishwa kidogo, anaulizwa na watu wanamjua, duniani uliwahi kupata raha wewe? Atasahau zote, atasema hata siku moja, kwa shida hii sikuwahi kupata raha yoyote. Sasa haya maisha ya kubabaisha sana haya jamani, huu babaishaji huu ya kubabaisha kweli ni mtihani. Mtihani siku zote fikiria hivyo tu, huu ni mtihani. Wayunaji llahu alladhina ttaqaw, na atawaokoa Allah wale wacha Mungu, bimafazatihim, kwa kufaulu kwao hapa duniani, kwa kufanya kwao vizuri. La yamassuhumus suu, hautowagusa wao ubaya wowote, wala hum yahzanun, wala wao hawatohuzunika. Baada ya hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anarudisha tena ufalme wake ambao watu wanaupingapinga, wanauvaa, wengine wana mashaka nao. Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ndiye muumbaji wa kila kitu. Hilo ndio la kuingiza kichwani. Allah ndiye aliyeumba kila kitu, sio kuumba tu. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, naye juu ya kila kitu anasimamia. Ndiye wakili wa kila kitu, manake anakisimamia. Ni wakili wa kila kitu, ni kwamba hakuna kinachojiendesha. Weka kichwani hilo, mimi ni huyo wa Allah na wewe ni wa Allah, na unaendeshwa katika ratiba zake. Lakini sio uendeshwaji ule wa kusema nikiwa sijaswali ni Allah ananiendesha, sio huo, sio uendeshaji huo.
Hii mipango ya maisha unaoikimbilia hii inasimamiwa. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, naye juu ya kila jambo na kila kitu anakisimamia, anakiendesha. Lahu maqalidu samawati wal ard, lahu ni ya kwake yeye, ni za kwake yeye, manake anazo. Maqalidu samawati, funguo za mbingu, funguo za hazina za mbingu. Wal ardhi, na funguo za ardhi, hazina zake zote funguo anazo yeye. Tunababaishana bure tu, funguo za hazina anazo Allah, hakuna upako hapo. Tuko pamoja? Funguo za hazina anazo nani? Allah. Walladhina kafaru biayati llah, na wale waliozikanusha aya za Allah, ulaika humul khasirun, hao ndio walioingia kwenye hasara, wamepata hasara kwa kuzikanusha aya za Allah. Anamkufuru Allah pengine kwa ajili ya kupata pesa tu. Allah anamwambia hazina zote nzangu, usinikufuru bure kwa hilo tu, rudi kwangu. Walladhina kafaru, na wale waliomkanusha Allah wakampinga, wakaona mambo yote wanayasimamia wao, wanaendesha wenyewe, ulaik, hao humul khasirun, watu wenye sifa hizo ndio watu waliopata hasara. Maisha mafupi, umejiingiza kwenye hasara ya milele. Qul, sema Mtume, uambie watu hawa wanaokupinga pinga, afa ghaira Allahi, hivi kinyume cha Allah, ta'muruni a'bud, ndio nyinyi mnaniamrisha mimi niabudu? Mpaka ikashuka sura nzima, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun. Sawa sawa, eh? Manake wale watu walikuwa wanamzonga Mtume, basi wewe Muhammad, wewe umeng'ang'ania tu, hufanyi hata kidogo na huku kwetu, basi tuwe pamoja kidogo, alafu na sisi tutakuwa pamoja. Sawa sawa, eh? Allah anasema qul, sema uambie watu hawa wenye misimamo hii, afa ghaira Allahi, nyinyi ndio mnasema afa ghaira Allahi, asiyekuwa Allah, ta'muruni, ndio nyinyi mnaniamrisha a'bud, ni muabudu asiyekuwa Allah. Ayyuhal jahilun, nyi watu wajinga mnaniamrisha vitu hivyo, majahili nyi mnaniamrisha vitu gani? Ni muabudu asiyekuwa Allah, mambo yote anasimamia Allah, hazina zote za Allah, nyinyi mnaniamrisha kitu gani? Afa ghaira Allahi a'bud, afa ghaira Allahi ta'muruni, asiyekuwa Allah ndio nyinyi mnaniamrisha a'bud, nimtumikie, nimwabudu. Ayyuhal jahilun, nyinyi majahil, siwezi kufanya hivyo. Ujumbe kwa kila mtu unamuhusu. Ukiwa unapelekwa pelekwa, unapelekeshwa, bwana vipi vipi, ndio hivyo hivyo, maneno kama haya. Hivi ni muabudu asiyekuwa Allah, wewe uko sawa sawa wewe? Sawa sawa, eh? Allah aliye na hazina za kila kitu, anasimamia kila kitu, halafu wewe unitoe huko mimi ni muabudu asiyekuwa Allah. Nimekuwa sanamu basi na mimi sina akili sawa sawa. Walaqad uhiya ilaika, na kwa hakika kumefunuliwa kwako Mtume, kama wanakuambia maneno haya, wewe umtumikia asiyekuwa Allah, wakati kwa hakika kumekwisha funuliwa kwako wahi. Wa ila alladhina min qablik, na umefunuliwa wahi pia kwa waliokuwa kabla yako. La in ashrakta, kwamba ukimshirikisha Allah, la yahbatanna amaluk, yataporomoka matendo yako mema uliyoyafanya. Ishafunuliwa hiyo kwako Muhammad na kwa waliokuwa kabla yako. Ukimshirikisha Allah tu, matendo mazuri yote yanaanguka, yanakuwa hayana thamani tena. Kwa hiyo nyinyi mnaniita niende huko? Hakuna hiyo. Wala takunanna minal khasirina, na utakuwa katika waliopata hasara kwa kumshirikisha Allah. Hii aya inatuzindua kitu. Mtu anaweza akawa amefanya ibada kwa kipindi kirefu sana, akiingia kwenye ushirikina, ushirikina umefuta yote yale. Salama yake Mungu amzindue, azinduke tena siku moja atubu. Akitubu Mungu anambadilishia, anamrudishia. Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah huwabadilishia mabaya yao, yanarudi kuwa mazuri. Lakini akienda hivyo hivyo, amekufa na ushirikina, vizuri vyote alivyovifanya hamna kitu. Tuchunge sana ushirikina. Ushirikina haufai. Shirki ni kitu kibaya sana, na watu siku hizi hawakiogopi. Uchawi hawauogopi. Uchawi ni shirki. Uchawi ni shirki kabisa, moja kwa moja. Uchawi mbinu zake zinazofanyika zote ni shirki, na ni kutumwa tumwa na majini na kuwatuma majini, ndio kazi yake hiyo. Sasa mtu akitaka kuunganisha urafiki na majini, ujue anakupeleka pabaya. Oh, nitakupa jini likusaidie, jini likusaidie, jini linanisaidie mimi la nini? Likasaidie ndugu zake huko. Siku hizi udanganyifu huo upo, vijana mpo, hata wazee pia, udanganyifu huo upo. Mara unapewa pete, unaambiwa hii bwana, ukishaivaa wewe atakuja tu atakusaidia. Usaidiwe na jini kwa lipi? Wewe umeshamjua naye anachokitaka kwako. Atakwambia majini Waislamu pia wapo, si wakakae na ndugu zao basi wakawafikishia ujumbe huko. Kwangu mimi afuate nini? Hakuna haja wewe kuwa naye. Utatolewa fatwa nyingi tu, lakini hata mashekhe fulani walikuwa wanajua hii utumishi wa majini na nini. Bwana bwana bwana, da ma yuribuk. Mtume anatufundisha acha linalokupa mashaka, ila ma la yuribuk, fanya lisilokuwa na shaka. Kuna haja gani? Kwa nini msisaidiane wenyewe mpaka usaidiwe na jini? Ah, pesa bwana. Ah, hizo pesa sasa hizo hazina za Mungu bwana. Walaqad uhiya ilaika, na kwa hakika kumefunuliwa wahi kwako Mtume, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale waliokuwa kabla yako, ya kwamba la in ashrakta, kama ukishirikisha, kama ungeshirikisha, la yahbatanna amaluka, ingeporomoka amali yako, matendo yako yangeporomoka. Manake ungeshirikisha yangeporomoka, ukishirikisha yataporomoka. Wake sawasawa hawakuujua, hawakumpa Allah heshima yake sawasawa, hawakumtukuza haki ya kumtukuza. Sasa Allah anazungumza vitu vya kuonyesha ukubwa wake ambao alikuwa anastahili kupewa heshima. Anatangaza sera hapo, anasema wal ardu jamia, na hii ardhi yote, qabdatuhu yawm alqiyama, itakuwa imekamatwa kwenye mkono wake Allah siku ya Kiyama, imekunjwa mara moja kwenye mkono wake siku ya Kiyama. Sio tu wasamawatu, na mbingu zote, matwiyatun biyamini, zitakunjwa kunjwa kwenye mkono wake wa kulia Allah siku ya Kiyama. Ameziweka kuliani kwake, amezikunja Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ni mkamilifu wa sifa kweli kweli Allah, ameepukana, yuko juu mno. Subhanahu, mkamilifu wa sifa, sifa zake za ukamilifu. Wa ta'ala, na yuko juu sana. Amma yushrikuna, ameepukana na sifa za hao wanaomshirikisha Allah na yeye. Hana sifa za mapungufu namna hiyo. Hawakumpa Allah heshima sawa sawa. Hii aya inahitaji maelezo mengi, tusimamie hapa, insha Allah tutakuja kuianza tena hii katika utukufu wa Allah ambao umezungumzwa na hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhia hii ya kukunjwa kwa mbingu na ardhi na kushikwa kwenye kulia kwake, tuje tuianzie insha Allah kama kuna maswali. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maswali? Naam. Alaykum salam.
Swali langu nimetilia kwenye msikiti mwingine unasema kwamba Allah hana sifa za binadamu, hana mikono, hana macho. Tena kuna mmoja ameongeza akasema kwamba hawa Maanswari wanasema Mwenyezi Mungu ana viatu vya dhahabu, anavaa vya dhahabu.
Swali liko wapi?
Sasa hapa hebu sasa tubaishie hauna, yani
Swali lake bwana anasema ametembea kwenye baadhi ya misikiti akasikia kwamba wanalaumiwa maanswari wanaposema mkono wa Allah, mkono wake wa kulia. Sawa sawa, eh? Yaani akizitaja sifa za Allah akazitaja kama zilivyotajwa, hawa watu wanalalamika, wanasema hawa maanswari wana tabia ya kumfananisha Allah na viumbe, wanamuingiza mikono, wao wanasema hata na miguu, wanaongeza manake watamsema Allah ana tumbo, ana nini. Hivi vitu vingine wanavitaja kwa fujo. Tunajua ukitaka kumuua mbwa mpe majina mabaya, eh? Hao maanswari wanaosingiziwa kutaja hizo sifa huwa hawataji zaidi ya kilichotajwa ndani ya Qur'an. Allah kwa mfano anaposema yadullahi fawqa aidihim, mkono wake Allah uko juu ya mikono yao, wamesema kosa gani sasa hapo? Na ndio Allah ndiye aliyesema mkono kwenye bai'a iliyokuwa imefanywa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iliyofanywa bai'a tahta shajara wakati Uthman bin Affan. Napigia mfano kwenye hilo moja, tutaleta taswira kwenye mengine. Uthman bin Affan alipokuwa ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka kwenda kuwaambia watu wa Maka, tumekuja kufanya umra, hatukuja kivita sisi. Watu wa Maka wakambana kule, akawa hajarudi. Sasa kwa kuwa alicheuawa ameuawa, mpaka imefika na kwa Mtume watu wanazungumza Uthmani ameuawa. Hakujafanywa upelelezi wowote wala Mtume hajashushiwa wahi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona atengeneze kadhia ya kijeshi iwe itakavyokuwa. Hatukuja kijeshi, hatuna hata silaha za kutosha, lakini kama Uthmani ameuawa, wanaotaka pepo hapa leo ndio hii, manake hakuna kurudi. Sawa sawa. Sasa nani yuko tayari? Ndio lililokuwepo hapo. Mtume akaweka mkono, nani yuko tayari? Manake wafanye bai'a. Akaweka mkono pap, jamaa wakaanza pap, pap, akaweka na wa Uthman, akasema huu wa pili wa Uthman. Sawa sawa, eh? Sasa kwa kuwa watu ni wengi, ile mikono si inawekwa pale, wamekuwa wengi, inabidi waondoke, waje wengine nao wanaweka, si ndio, eh? Kwa mikono ikawa inawekwa inawekwa inawekwa, kila mmoja yuko tayari, watu wote wakawa wako tayari, wako tayari kufa itakavyokuwa, mkono juu ya mkono wao, juu ya mikono yao. Kwani msemo huu haueleweki? Tatizo ni moja tu. Unajua inatumika misemo haihitaji wala kufikiri. Kwa mfano katika lugha ya kawaida ikizungumzwa, rais ameona juhudi zenu hapa mnazozifanya, ameingiza mkono wake. Msemo huu haueleweki, eh? Si msemo unazungumzwa. Mumeweka mikono yenu ya baya, Allah naye ameweka mkono wake. Allah si ndiye aliyesema? Sasa kosa la huyu mfasiri akisema Allah ameweka mkono, amethibitisha mkono, wewe mwambie usiseme mkono, Mungu hana mkono. Sasa mkosaji ni nani hapo? Tatizo lote unalolisikia kwenye hizo sifa ni katika kufasiri tu. Hao wanaoambiwa wanampa Mungu sifa, wao wanafasiri kama lilivyo. Mtu mwingine anasema usiseme hivyo, sema Allah ameweka rehma zake. Kwani mwenyewe Mungu akitaka kusema rehma alikuwa hana neno hilo? Sasa
Kwa sababu hata ya mjibu kuzungumzia
kushuka, hata kushuka Allah amezungumza yeye kwamba anashuka katika uwingu wa dunia.
anasema anatoka
Sawa sawa.
wanamuuliza anatoka wapi? Kwa sababu
Ukiuliza anashukia wapi, wewe ndio mkosaji unayeuliza. Yule mufasiri anasema Mungu amesema ameshuka. Na hiyo katika hadithi sahihi zote nazungumza hivyo kwamba Allah huwa anashuka katika thuluthi al-akhir, si ndio hivyo? Sasa wewe unaitafuta hivyo, anashuka vipi au anafanya nini? Wewe ndio unafanya fujo. Mungu hafanani na kitu. Sasa tumefasiri kama alichokisema mwenyewe, tunaacha kama ilivyo. Na lugha hiyo inaeleweka. Kwa nini wewe unatafuta kitu kingine?
cherehani na mkono wake, cherehani na mkono, lakini sasa mkono wake, mkono cherehani wa round.
Eh? Sijakuelewa.
Kama cherehani, mtu anasema cherehani sina mkono, mkono wake si wa round,
Mkono?
mkono wa cherehani si wa round, huyo mkono wa cherehani.
Sawa.
Sasa mkono wa Allah sisi hatujui,
Hatujui, hakuna haja ya kutafuta. Allah akiwa amesema mkono wake, ameshusha, ameweka mkono, Wewe nataka ninachokitafuta hapa kimoja, huu msemo huuelewi? Kama unaeleweka, si ujumbe umeshafika? Unachochimba nini? Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alisema hivi, hadithu nnasa bima yaarifun, zungumza na watu kwa yale ambayo wataelewa, kwa lugha watakaoelewa, kwa utaratibu watakaoelewa. Aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, mnataka nyinyi Allah aambiwe ni muongo na mtume wake? Mtaingiza vitu mpaka isemwe hiyo Mungu hakusema bwana, mtume hakusema, kumbe amesema. Kwa hiyo mimi nikitaja kile kilichotajwa na Allah huwa nimetosheka na ninajua kinaeleweka. Sawa sawa, eh? Ukija ukiangalia kwa mfano, mmesema nitapiga mfano huo mmoja, lakini naona sasa mnaongeza nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa akimzungumza Dajjal, Dajjal sifa aliyokuja nayo, anakuja jicho lake moja halioni, sio kipofu jicho moja, sio kama ana jicho moja kama baadhi ya watu wanaosema, sawa eh? Ye moja halioni, sawa sawa eh? Nimeisahau ile nasi, ingekuwa imeweka picha vizuri sana. A'war, a'war, ehe. Inna rabbakum laysa bi'awar. Akasema Mtume akasema, Bwana Mungu wenu sio chongo, huyu ni chongo. Sasa hapa taswira iliyokuwa inatolewa, umeshapewa sifa ya Dajjali imeonekana, ndivyo sivyo? Msipate shida, Bwana Mungu wenu sio chongo. Kwenye hadithi hiyo haijasema ana macho mawili matatu, maana haijasema, lakini Bwana Mungu wenu sio chongo. Au sifa ya Dajjali umeijua, si hujaijua? Sasa unapata shida gani? Anakuambia kwa hiyo Mungu ana macho mawili. Kwa mimi kama sijasema hayo, utakuja kutana na hadithi nyingine zinazungumza habari hizo. Hapa kwenye hii kama sijasema, wewe unanichimba kitu gani? Hii hadithi haijaeleweka. Bwana Mungu wenu sio chongo, kwa hiyo huyu Dajjali ni chongo. Imeeleweka si haijaeleweka? Si basi sifa za Mungu ziendee hivyo vile ulivyofundishwa, sema hicho. Unaanza kuchimba kingine wewe, utamtengeneza Mungu wewe, unamtengeneza mpaka awe hivyo ulivyomfikiria. Na kila utakavyofikiri Ibilisi atakuongeza. Dawa mwambie Allah kama alivyosema tu. Allah umetuambia laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama mfano wake kitu chochote. Si basi kesi imekwisha, hamna kama mfano wake. Wa sallallahu ala nabiyina.